Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Aywa TV. Leo bado nipo katika visiwani Zanzibar, hasa katika huku eneo maarufu sana la Shangani Mkokotoni, na bado naendelea kukupa historia ya Shekhe Muassis mwenyewe Sheikh Haji Muhammad, kama tulivyokupa ya kwanza, na sasa hivi hapa pembeni yangu niko na mjukuu wa Shekhe Haji Muhammad. Nafikiri anaweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe na aliyakuwa kidogo, tutaendelea kufanya mazungumzo na utaweza kuyajua zaidi. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh? Na unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa jina naitwa Ali Muhamadi Haji Muhamadi. Ni mjukuu wa Sheikh Haji Muhamadi kutoka kwa mwanawe anaitwa marehemu Muhamadi Haji Muhamadi.
Aha, mashallah. Kwa hiyo umerithi jina la Sheikh Ali.
Mimi Sheikh Ali, si Sheikh maana yake sijafikia makamo hiyo, lakini mimi ni jina la mdogo wake Sheikh Ali, Sheikh Haji Muhamadi. Alikuwa katika wa Sheikh Haji Muhamadi wamezaliwa 7. Sasa wa mwisho kabisa anaitwa Ali Muhamadi Juma, ambaye ndo mdogo wake wa mwisho, ndo jina langu mimi.
Vipi unamfahamu vipi Shekhe? Yani una historia gani ambayo wewe unaifahamu ya Shekhe, au je uliwahi kumuona Shekhe?
Mimi historia yote sijui, lakini nimemfahamu marehemu Shekhe na nimemfahamu akiwa tayari mtu mzima sana, maana yake yuko kitandani, kwa sababu amekufa mwaka 1997. Wakati anakufariki yeye mimi niko darasa la 4. Na nimemfahamu akiwa tulikuwa tukitoka mjini kila mapumziko ya Disemba tunakuja kwa bibi na babu. Kwa hiyo tulikuwa tukimuona kipindi hicho, tulikuwa tunakaa katika ile nyumba ya asili kabla ya kuhamishiwa kwenye ile nyumba ya Zawia ambayo mpaka alifariki akiwa ndani ya Zawia. Kwa hiyo na nilimuona kuna ziara niliwahi kumuona ziara ambayo ya mwaka gani nimesahau, alikuwa amewekewa kiti mbele kule ambapo tunaita kaskazi, ambapo wanaume huwa wanapika chakula cha ziara kile. Kwa hiyo aliwekewa pale kiti, kile kiti uvivu cha kuegemea. Kwa hiyo wakawa wageni mbalimbali wanakuja wanakwenda kumsalimia pale alipo. Lakini pia nimewahi kumfahamu kipindi ambacho alikuwa anaumwa tayari, ambapo sisi ndio tulikuwa tukitoka mjini na marehemu mzee tukija zetu kumuona. Kwa hiyo tukawa tunamuona pale kitandani, tunakwenda kumsalimia. Lakini tukija kipindi cha mapumziko, likizo, tunakuwa kila kitu, bibi kamwambieni babu yenu akupeni pesa kamkanua nini, kamwambieni bibi babu yenu akupeni pesa hivi. Kwa hiyo ukienda babu alikuwa anaweka pesa zake kwenye kofia. Manake anavuta kofia kama hivi, anatoa pesa, anatupa, tukampeleke bibi tukanunue hicho kitu. Lakini kitu ambacho nilikuwa kikipenda, ukifika kumsalimia babu, shikamoo, marhaba, nani, lazima akuulize mi fulani, aha, marhaba ya Jailani, marhaba ya Jailani, alafu anapiga Fatiha. Kwa hiyo anakuombea dua, alafu tena unaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda, tunahisi kama mchezo ile kwenda kila muda kumsalimia, kuimbiwa ile kasida marhaba ya Jailani. Sasa hatufahamu, maana yake nimekuja kufahamu nishakuwa sasa mkubwa kwamba mzee alikuwa si mtu mwepesi mwepesi, maana yake ni alimu, ni mwanazuoni mkubwa sana. Lakini namfahamu pia kupitia watu mbalimbali ambavyo wanavyokuwa wanamuelezea, mashehe wakubwa wakubwa wanamuelezea. Lakini pia tunamfahamu, tunasikia kwamba radio hii ZBC radio kila mwezi wa Ramadhani hutoa historia yake. Baada ya magharibi tunasikia historia yake ile kwamba mimi ni nani, shekhe kazaliwa wapi, kasoma kwa nani, kasomesha nani. Ukiangalia wale wanaotajwa pale aliosoma nao na aliowasomesha ni watu wakubwa sana kwa Zanzibar. Lakini pia mimi wakati anakufa nilikuwa na fahamu zangu, tukatolewa mjini na mzee jioni, tukaja zetu hapa tukalala. Siku ya pili ya mazishi niliona ule umati sijawahi kuuona mpaka leo. Nilishuhudia watu wengi sana, maanake walikuja kumzika kutoka ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo nimemfahamu hapo kwa kumuona kwa macho yangu, lakini kwa kumuona kwa kutuombea dua mbalimbali, kwa sababu alikuwa na kawaida pia wajukuu zake wakifika 7 anafanya hakika.
Yeye mwenyewe toka asili hawa wazee wanatuambia kwamba babu yenu akifika watoto 7 anachinja ng'ombe kuwahakiki wajukuu zake wote wale 7. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mkarimu, rahimu, lakini alikuwa ni mlezi. Mlezi na kama tuseme tutapata historia za hapa kwamba alikuwa ana watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwa kesi zao kupata suluhu ya kesi zao, na wanakuja tofauti na wakiondoka wanakuwa wako pamoja. Kwa hivyo ndio alikuwa tukimfahamu kihivyo.
Mashallah. Na wakati huo bibi alipokuwa anawaambia nendeni kwa babu yenu mkachukue pesa, mara nyingi mlikuwa mnamkuta kwenye darasa ama alikuwa yuko sehemu nyingine labda akapumzika au?
Kwa kipindi hicho alikuwa tayari ni mtu mzima ambaye hawezi kunyanyuka kitandani. Yaani pale kitandani akinyanyuka maana yake ashikwe mkono, apelekwe msalani, atie udhu, arudi pale pale. Maana yake hata kusali alikuwa tayari hatoki kwenda msikitini tena. Ndio kipindi hicho maana yake. Hata kusikia ile kusikia lazima ukae chini ya shikio, babu nimetumwa pesa ya kitu fulani. Kwa hivyo yeye anachojua ni kutia mkono kwenye kofia yake akatoa kile ambacho wewe hata kama ukimwambia hata 1500 maana yake unapewa kwa ajili ya kununua hicho kitu, kama imefaa haikufaa huko, lakini ndio kashatoa tayari.
Ikiwa kubwa ikiwa ndogo yeye katoa.
Ndogo, lakini kashatoa tayari, maana yake tunakwenda kwa bibi, maana yake tunapeleka hivyo.
Na nimepata historia fupi kwamba Shekhe alikuwa anapenda sana, huu ndo msikiti wake wa kwanza ambao alikuwa anafundishia humu. Yaani unaweza ukawa una historia yote ya msikiti huu ambao umesikia?
Historia yote sina, lakini kwa ninavyokumbuka na tulivyowasikia wazee wetu kwamba huu msikiti wa yeye Sheikh Haji ameukuta kutoka kwa wazee wake, ambaye huyo Sheikh Muhammad bin Juma baba yao mzazi ndo alikuwa alipozaa watoto wake, msikiti huu tayari ulikuwa upo, na hata Sheikh mwenyewe manake alikuwa ndo akidarsisha darsa zake hapa. Lakini kwa historia tulioipata manake kwenye dirisha
Dirisha hili hapa.
hili tulokaa hapa ndipo alipokuwa akikaa hapa akisomesha wanafunzi wake, na hata kama ukifika manake anakuwa anakaa kuelekea huku. Kwa hiyo manake anakaa anawaona watu wote, watu wengi huwa wanamuona kama shekhe yupo kwa kupitia dirisha hili hapa. Kwa hiyo hapa tulipokaa ndipo alipokuwa anakaa shekhe wakati wa kufanya darasa zake, lakini pia wakati wa kukaa, hata kama alikuwa mtabibu pia na yeye kuandika, yani kusomea watu dua mbalimbali. Kwa hivyo manake alikuwa akikaa hapa pia kusikiliza watu mbali, mambo yake mbali yote, manake tuseme kama ndo sehemu yake kuu hapa. Wakati huo akiwa akiweza kutoka mwenyewe, alikuwa akiweza kutoka mwenyewe, alikuwa akija hapa. Lakini kabla alipokuwa sasa hawezi tena kuja msikitini, manake watu walikuwa wakimfuata kule kule nyumbani zawiani yani. Sawa.
Na kitu ambacho nilichokiona kwenu mpaka leo, bado mnaendelea kufata silsila ile ile ambayo aliyoiacha shekhe.
Ndio.
Na kitu gani? Kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi wameingia na mambo ya khairati ya dunia na wamekutana na mambo mengi sana ya kidunia. Vipi kwa upande wako wewe kama kijana, haikuwa ugumu zaidi kuingia kwenye masuala haya?
Haikuwa ugumu zaidi, na kwa sababu hii ni jitihada ya wazee wetu kufika kwamba leo tunarithi hii ziara na mambo ya kwetu, kuyapenda kwetu, kupenda huku kwetu, maana ni jambo ambalo ni foundation iliyojengwa na wazee wetu. Na mimi nimefahamu kwa sababu kila kitu nimekuja kutanabahi nishakuwa mkubwa. Zamani ilikuwa ikifika ziara tunakuja zetu kuna wazee, watoto wote, lakini ikifika skuli zimefungwa Disemba tunaletwa huku. Maanake familia zote tunakutana huku, wajukuu wengi tunakutana kwa bibi. Na bibi alikuwa takriban akipokea wajukuu kwa 30 35 kwenye nyumba moja kipindi cha Disemba, na alikuwa akiwahudumia wote mpaka siku zinakuisha, tunarudi mjini. Sasa kile nimekuja kujua kwamba ni msingi ambao wazee walikuwa wakituleta tukupende kwetu, lakini waliturithisha tokea wadogo, maana kile kuja kuona tu tulikuwa ni urithi. Na alhamdulillah na sisi tumenyanyukia vile vile, na tunaendelea kupambania hadhara yetu hii. Na sisi muda huu ni muda wetu sisi, kwa sababu wazee wetu wengi wameshatangulia mbele haki, waliobakia ni wachache ambao watu wazima, lakini tunaanza kupokea kutoka kwao hii ziara. Maana yake ikifika muda wetu sisi na sisi tuendeleze, na ikifika muda wa watoto wetu sisi na wao waiendeleze, waipokee mpaka husnul hatima Mwenyezi Mungu atakapokuwa tumefika mwisho wake.
Amin. Na wapenzi watazamaji wa Aywa TV, bado nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mjukuu wa shekhe.
Kama ilivyokuwa. Lakini ndugu yangu mimi namjua Bwana Ali ni kipenzi sana Muridi. Kuona hadi picha zako umeshika bendera. Vitu vimo?
Vimo kidogo.
Unaweza tukakata kidogo, katugusa kidogo tu, watu wa Muridi tupo.
Rabbuna Allahu zul jalali, hasbuna Allahu zul kamali, Allah alhamdulillahi dhul tinai wa kurban wa kaula dhaltiani rabbuna.
Allah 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 Allah. Wapenzi watazamaji wa Aywa TV, hivi ni vitu ambavyo tutavipata kesho. Kesho mapema sana vitu hivi vitakuwepo kwa wale watu wa Muridi kama sisi. Inshallah utaungana nasi, tutakuwa live, tutakuletea Muridi moja kwa moja, tutakuwa live inshallah biidhnillah. Nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Ali, Allah amlipe kila la kheri. Nikutakia kila la kheri Sheikh, Allah kuzidishie na uendelee kufata nyayo zile zile za viongozi wa kuanzia babu yako, baba yako na wewe mwenyewe na kizazi chako inshallah biidhnillah. Wapenzi wa Aywa TV, tulikuwa tunakuletea taarifa fupi kutoka kwa mjukuu wa Shekhe kama ulivyosikia na kama tulivyokufahamisha. Endelea kuungana nasi, endelea kufuatana nasi na usisahau kusubscribe channel yetu ya Aywa TV pia na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza katika kupata notification. Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Shukran, maasalam, kwaherini.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.